Kwamba haulinganishwi, wewe ni fundi, haufananishwi. Kwa uumbaji wako ni wa kipekee, wewe ni fundi, haufananishwi. Mwanadamu umenipa pumzi hai, na wanyama umewapa pumzi hai, hata ndege umewapa pumzi hai, na samaki umewapa pumzi hai.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Oh, mambo vipi mwanafamilia wa Sadi TV, natumai uko poa, uko fresh, pia umepoa kwenye screen yako Sadi TV. Una cheki ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Kishua Chocho Brown, aka official presenter behind the camera bwana kasimama J4G ambaye anafanya unaipata burudani kiganjani kwako kwenye laptop, PC, pia kwenye TV yako. Sadi TV ya watching ebane, kama kawaida yetu bwana, tunatafuta zile ambazo zinakuwa zimehit kitaa, ni kitu gani ambacho kinaendelea mtaani, na moja kwa moja bila kupoteza muda bwana, tumefika mpaka mjengoni kwa bimdada Ivette ama vipi, ili kuweza kuzungumza naye. Huyu hapa mdada hapa ni mpambanaji, pia anajihusisha na muziki wa Injili, anaimba na kutangaza Injili kupitia nyimbo. Mdada huyu amejipatia umaarufu mkubwa kutokana na vile ambavyo amekuwa akionyesha kipaji chake katika kumbi tofauti tofauti, pia tamasha mbalimbali. Moja kwa moja tukasema kwamba hatuwezi kukuacha hivi hivi, mpenzi wa Sadi TV, ukakaa bure. Mfahamu sasa huyu hapa. Vipi hali dada?
Poa, mzima?
Mzima? Umepoa sana dada yangu, vipi kinyonge sana, unaumwa?
Hamna, sijaumwa.
Ndio kawaida yako. Sawa, labda kwa kwanza kabisa tungependa uweze kuambia wanakutazama muda huu kupitia Sadi kwamba unaitwa nani, unafanya kazi gani na wewe ni mtu wa aina gani? Tuanze na jina.
Ndio. Kwa majina naitwa Ivette Bin Kembo, lakini jina la chaneli yangu naitwa Ivette Kembo Benjamin. Hapo utanipata.
Pata. Ivette anajihusisha na issue gani?
Tu. Yeah.
Tukiangalia katika sekta zingine, Ivette ni mtu wa namna gani?
Ivette ni mtu simple sana.
Simple sana. Sawa, Ivette, labda ni salamu za aina gani ambazo huwa unapenda kupokea au huwa unapenda kusalimia?
Wakubwa nawapa heshima yao, ambao tumelingana nao nawapa heshima yao hivyo.
Kama kawaida. Basi sawa. Ivette, kutokana na kazi ambayo umekuwa ukifanya, tuseme kwamba kwenye issue ya uimbaji ni takriban muda gani sasa upo katika game?
Ni
Kitambo sana.
Yani nimeanza tangu nikiwa mtoto mdogo sana.
Ndogo sana. Ivette, kwa namna labda malezi yako yapo vipi? Wewe ni kama labda ni mtu wa kanisa sana, kwamba wazazi wote nini wacha Mungu, au ni wewe peke yako ndo uko hivyo?
Si familia yetu wote ni Wakristo.
Mmeokoka, mnampenda Yesu
Kwa hivyo tumelelewa kwenye maadili ya Kikristo wote.
wote, au ni Ivette tu katika familia?
Yaani wote kwenye familia yetu tupo hivyo.
Labda kwenye familia ya Ivette waimbaji ni wangapi?
Wote ni waimbaji.
Wote.
Yeah.
Kwa Ivette katika chaneli yake au katika uimbaji wa Ivette, huwa yuko peke yake au anaimba kama familia na wadogo zake nini na nini?
Oh, kwenye chaneli ya Ivette nipo tu mwenyewe.
Kwa nini upo mwenyewe afu ukizingatia wadogo zako au familia yako wote waimbaji?
Yaani waimbaji, unajua kwenye maisha kuna mambo mengi. Ya kuna ile kuacha kwanza. Au tuseme yani kutulia kwanza, naachana kwanza na mambo ya.
Ngoja nipoe kwanza, ni stop kwanza. Kwa
Lakini huku mimi Ivette ndo nimekimbia kwanza.
bado unaendelea. Unafikiri ni kitu gani ambacho kiliwafanya labda ndugu zako waweze kustop kwanza afu Ivette bado tu unachana mawimbi unapepea namna hii?
Ya, unajua kwenye familia yetu ni wengi ambao wameshaolewa hapo na familia zao. Kwa hiyo naweza nikasema inatokana na changamoto za familia hivyo.
Basi sawa. Ivette katika uimbaji wake ni changamoto ipi au changamoto zipi ambazo huwa zinamkumba Ivette katika uimbaji?
Changamoto zipo nyingi, lakini kuna zingine hazina umuhimu.
Kwa kuzizungumza.
Ndio.
Oh, basi Ivette, Kazi ya mwisho Ivette kuifanya ambayo pia inapatikana hapo mjini YouTube ni kazi gani?
Kazi yangu ambayo nilifanya ambayo inajulikana sasa hivi Ivette alifanya kazi, ni kazi ambayo nilifanya na Pokele George, nilimshirikisha. Ni wimbo ambao unaitwa Unajua, Unajua, watu wengi wanaufahamu, lakini uwezo ukaipata kwenye chaneli yangu, upo kwenye chaneli nyingine.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Hiyo imetokana tu ni masuala ya mwenyewe binafsi.
Wewe mwenyewe unaijua mwenyewe. Sawa, labda ujumbe mkubwa katika kazi ya mwisho kuifanya ulikuwa unahusu nini, au wimbo ulikuwa umebeba ujumbe gani labda?
Wimbo huo unabeba ujumbe wa kwamba ni unajua hivi tulivyo hapa, ni tupo hivi tumependeza, kuna watu walio na sura nzuri, wengine wa kawaida. Yote ni miujiza ya Mungu. Kwao niliimba ni kumsifu Mungu kwa miujiza ambayo ametenda kwenye
Maisha
ametuumba vizuri, kuna wanyama amewaumba vizuri, yani mpaka ametupatia yani uhai, ametupendelea kizaidi.
umepewa uhai wa bure.
Yani lazima tumsifu na kumshukuru kwa yote anazidi kutufanyizia.
Sasa ilikuwa kuwaje mpaka ukafikiria kuimba hivyo?
Ni idea tu, kama idea nyingine unaweza ukaleta, aidha unaweza ukavuviwa na Roho Mtakatifu hivyo kikakujia tu kitu, nataka nifanye hiki kitu, unafanya.
Idea ya kuimba wimbo huo ilikujia ukiwa katika mazingira gani? Labda kuna kitu ulipitia ukasema labda kwa hichi nilichopitia inabidi bwana niimbe kuhusiana na hivi.
Hakuna nilichokipitia. Ni tuliangalia tu kwenye dunia hii tuna nini, hatujamlipa Mungu chochote. Ni ametupa tu fursa, ametupendelea. Kwa tu kama tuna tu studio, tukaimba zetu hivyo.
Basi sawa, hebu wakumbushe watu kwamba Ivette bwana, katika wimbo ambao nilimshirikisha ndugu yangu huyu bwana, mimi niliimba sehemu fulani. Wakumbushe sehemu ulioimba.
Kwenye ule wimbo
Uliimba sehemu gani? Tusikie sauti ya Ivette ili anayetazama aseme ya ni Ivette kweli kweli yule.
ndio, kwenye ule wimbo kuna kitu nilipiga piga pale. Ukweli ni kwamba haulinganishwi, wewe ni fundi, haufananishwi. Kwa uumbaji wako ni wa kipekee, wewe ni fundi, haufananishwi. Mwanadamu umenipa pumzi hai, na wanyama umewapa pumzi hai, hata ndege umewapa pumzi hai, na samaki umewapa pumzi hai.
Asante sana, ni dada Ivette bwana, amekukumbusha namna alivyoweza kuimba katika wimbo ambao niseme ilikuwa ni kazi ya mwisho mpaka sasa yeye kuweza kuifanya, japo zipo nyingi sana ambazo ameziandaa kwa ajili yako wewe ambao unaipenda burudani kupitia nyimbo za Injili. Dada Ivette, baada ya kufanya hiyo kazi, unaweza kuwaambia nini watu wanakutazama, watarajie kitu gani? Kwamba ni kitu gani pia umewaandalia wao?
Ndio. Unajua tumekaa kimya muda mrefu sana tangu tuiachie hiyo kazi, lakini ningewaambia watu ambao wananitazama kwamba wasivunjike moyo, tupo kwenye game, tutafanya kazi ya Mungu atusaidie, lakini kwa siku tu za usoni hapa nitaachia mimi kama mimi kwenye chaneli yangu ya kwa uende tu YouTube Ivette Benjamin, Ivette Kembo Benjamin, subscribe, ukae tu mkao wa kula, inakuja.
Kazi nzuri inakuja. Labda kidogo waonjeshe watu kwamba Ivette bwana, mimi nakuja na hii hapa, au yenyewe ipo sirini.
Hiyo tuiache tu, ila tu tutegemee kitu kinakuja.
Itakuwa kizuri zaidi ya kazi ambayo imeweza kuachiwa hivi, itakuwa zaidi
Ndio. Yani kinyama nyama yani.
kweli. Basi sawa, tukimtazama Ivette au Ivette, ushawahi kupata comment au ushawahi kutolewa maoni ambayo kwa namna moja ama nyingine yalikuvunja moyo yakakufanya utoke kwenye tension, useme kwamba pengine ikizidi hivi au ikiendelea hivi mimi naweza nikaacha kuimba? Ushawahi kukutana na comment kama hizo au maoni kama hayo kutoka kwa watu?
Zipo, na ndio maana uliponiuliza ile swali kwamba ni changamoto gani tunazokumbana nazo kwenye huduma, nilikwambia kwamba kuna mengine sio ya kuongelea. Kuna moja kama na hizo, ukiangalia kwamba comment za watu nini huwezi ukafanya kazi. Ya, lakini hizo tu unapita unaachana nazo.
Ikatokea kwa wale waimbaji unajikuta hapo kwenye game kutokana na maoni ya watu kutoka mtaani wanafanya wao kuweza kuachia ngazi na wanaweza ku give up, wanaacha kuimba, wanaenda kama vile watu ambavyo wanapokuwa wanawashauri. Unaweza ukawa na kitu gani cha kuambia watu ambao wakisikia comment wanavunjika moyo?
Mi nahisi sio rahisi kwamba kutokana na comment mtu akaacha kufanya kazi. Alafu kwa sisi ambao tunafanya ni kitu ambacho Mungu amewekeza ndani mwetu, kwamba kwa sababu ya comment ndio uache kuimba, sio rahisi.
Sio rahisi. Sasa kuna siri gani kwa Ivette katika uimbaji wake?
Hakuna siri yoyote.
Hakuna siri yoyote.
Hakuna.
Ivette anaimba tu.
Yaani mimi naimba tu, ni kitu ambacho nilijaliwa na Mwenyezi Mungu basi. Lakini hamna siri yoyote ile.
Kuna siri. Basi sawa. Ivette ni wasanii wa aina gani au waimbaji wa aina gani wa nyimbo za Injili wakikwambia hata mdau kwamba Ivette, mimi nataka tufanye kazi, upo tayari kufanya nao kwa hapa nyumbani?
Mimi nafanya kazi, lakini ninafanya kazi na watu ambao wapo sahihi kwenye kazi. Yaani wanajua wanachokifanya, ndio tunafanya nao kazi. Hivyo.
Kwa sasa hivi tukiangalia kwenye simu yako, ni wimbo gani wa msanii au mwimbaji wa nyimbo za Injili tukiingia kwenye simu yako lazima tuikute iko namba 1 kule?
Hapa kwetu ama
Hapa nyumbani hapa.
ni wote tu mbona.
Unazo nyimbo za kati ya nyimbo zote kutoka kwa waimbaji wengine tofauti na Ivette, ni mwimbaji upi na wimbo upi ambao ulikukosha zaidi ukasema hii natamani pia hata tufanye hata remix sasa?
Ni mmoja tu, Mungu ni mmoja tu.
Hiyo.
Hiyo naipenda sana, Chumbo Efe.
Waga unairudia mara ngapi kwa siku kuisikiliza?
Yaani naimbaga sana tu.
Kweli. Basi sawa. Labda unaweza kuwa na ujumbe gani kwa wale watu ambao wanatamani kuwa kama Ivette lakini bado hawajafikia? Kitu gani cha kuweza kuwapa moyo ili waweze kupambana ili wamfikie Ivette? Kama ushauri sasa, wafanye nini wamfikie Ivette?
Unajua sio kwamba wafanye nini wamfikie Ivette, wanaweza.
Hawezi.
Mbona wanaweza sana tu. Lakini kuna ile kuachilia za tuseme, yani hawajui kitu walichowekezwa na Mungu. Ya. Unajua huwezi ukavunjika moyo kwa vitu vidogo vidogo. Wapo kweli wanavunjika na vitu vidogo vidogo, lakini sio mpaka unakiruhusu hicho kitu kinakutawala mpaka unaacha kufanya kazi. Tufanye kazi ya Mungu. Unajua hapa hatuna kitu cha kutulipa hapa kwa kazi tunayoifanya, bali ni tunafanya kwa sababu tutalipwa.
Talipo na Mungu.
Tufanye kazi. Tufanye kazi kabisa, tuimbe kwa wingi. Kuna waimbaji wengi wanajua kuimba, wanafanya vizuri. Yeah. Hata ukikosa support kwa kidogo ulichonacho, fanya tuimbe hivyo.
Ivette, ni utani gani ambao mtu akikuletea lazima utamchukia ghafla tu?
Mimi kwanza napenda utani sana.
Napenda utani.
Yeah, kwenye utani unajua watu tumeumbiwa tofauti. Kuna mtu anaweza ukamtania mtu hivi lakini kikaingia vibaya. Akakuchukulia vibaya, lakini tunataniaga tu, tupo tu simple, kitania hili tutakuchekelea, likiwa lizuri, likiwa baya, linapita tu hivyo.
Kweli. Basi Ivette tukikaa hatutaweza kumkuta Ivette yupo na marafiki wenye tabia gani?
Utajua mbeleni huko. Mimi unajua tabia ya mtu huwa sio, yani niseme kama sio chata fulani. Sio chata kwamba utamjua na tabia iko hivi, iko hivi, hapana. Lakini tu kifupi mimi napenda marafiki. Ya si haijalishi ana tabia ipi, ana tabia ipi, mimi tu napenda marafiki.
Basi sawa. Taja waimbaji wawili wa nyimbo za Injili ambao waga unawakubali au pia haipiti siku bila kusikia nyimbo zao. Waimbaji wawili.
Waimbaji wote mimi nawapenda.
Toa wawili tu wataje tu kwamba wawili.
Yeah, kuna mwimbaji ambaye nampendaga sana. Yeah. Ambayo hata kwenye interview zangu napendaga tu namtajataja.
Nani?
Yeah. Sijui kama mnamfahamu Pokele George.
Pokele George. Huyo anafahamika.
Unamjua eh? Yeah.
Mwingine tena?
Kuna Chumbo Efe.
Chombo F.
Yeah, kuna au ni wataje wote sasa? Kwa sababu mimi sina wawili, mimi nina wengi.
Wawili. Tumalize wawili. Hawa watatu. Akati hapo Pokele George na huyo sijui na mwingine uliomtaja huyo.
Yeah.
Upo kwenye pikipiki yako inabidi umpe lift mtu mmoja. Unambeba nani kati ya wawili uliowataja?
Mimi nawabeba wote.
Asante sana.
Mimi nawabeba wote yani.
Hata kwa wote. Basi sawa. Ivette, nafikiri tayari umekwisha kuwatoa hofu mashabiki na watu ambao wanapenda burudani ya nyimbo za Injili kwamba wakae mkao wa kula, kazi nyingi zinakuja. Hebu watoe hofu pia kwa kuambia ni tarehe ngapi kazi itakuwa tayari ishaandaliwa, mambo ni wali nazi tu.
Kifupi kwamba mwezi huu
Si wa 11.
kuna kitu kinakuja.
Ila tarehe bado.
Tarehe ndo bado ila tu mwezi huu.
Yeah, of course bwana Ivette ana kazi mashine sana. Kwa hiyo wewe ambao unapenda burudani, kwa ishi kaa mkao wa kula, kwa sababu kazi nyingi zinakuja kutoka kwa Ivette, na kama alivyokuambia ndani ya mwezi huu hapa ana balaa lake zito ambalo anakuja kukudondoshea wewe ambao unapenda burudani, na utakwenda kuburudika kweli kweli. Unafikiri kazi ambayo unakuja kuidondosha itakuwa ni zaidi au watu watavaibuka zaidi ya kazi zilizopita kule? Kwa sababu Ivette amekuwa ni mtu tofauti. Mara umependa wimbo hujaisha, utamu utamu kaleta mwingine, watu kazi inayokuja na yenyewe watu watavaibuka sana.
Yeah. Tutegemee kazi ni nzuri. Unajua tukiwepo lazima kazi itakuwa nzuri. Na pia Mungu akiwa pamoja na sisi tunafanya kazi vizuri. Hivyo.
Basi kwa kufunga kipindi, wadondoshee verse kidogo ya nyimbo ambayo pia huwaga naipenda tofauti na ile uloimba pale, ili tumalize sasa.
Nilizani marafiki ndio wa kunisaidia, kumbe sio. Nilijidanganya mwenyewe. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala ukuwafurahisha adui zangu kwa ajili yangu. Mungu nalikulilia, ukaniponya wewe. Nasema asante mwamba wangu.
Bana, ndo Ivette mwenyewe huyo hapo. Kaa mkawa kutulia, kazi nyingi zinakuja. Umeweza kusikia bala lake, na pia live ndo aga anahusika hivi hivi. Mwenyewe utachakachua kusema kwamba Ivette bwana mkali ama vipi, lakini tunafahamu kuwa ana ukuu wake pia anapambana sana. Kwa dakika zote uko pamoja nami Chocho Brown, aka official presenter, behind the camera bwana kasimama J4G, amewasha sana. Pia unaburudika kwenye simu yako hapo kiganjani, unaangalia ripoti moja kwa moja. Niseme kila chenye mwanzo huwa kikosi mwisho, ila kaa mkao kutulia. Ukiwaza sana afu ukaona nzi zinatoa kichwani, basi unachowaza we mavi tu. Kwa hivyo sana mwanangu, chao.
Sadi TV, in God we trust.